Sasa bana akawa anaongea rafiki yake anaitwa Jide kutoka huko kijijini, yani maana yake ametoka kijijini amekuja mjini, na wenzake walikuwa wanamcheka alivyokuwa anasema kwamba naenda kutafuta kazi. Sema mimi mliniambia kwamba mkanicheka kwamba siwezi kupata kazi, lakini habari mpya ni kwamba nimepata kazi na nimepata vitu vingi sana Jide. Nimepata kazi nzuri ya maisha yangu. Akawa ananigishia marafiki zake. Sasa a boy anajiangalia kwenye kioo hapa. Ni mtu ambaye ana stress, ana mawazo, ni kama haamini. Ikabidi anawe uso. Anawe uso. Sasa wakati nanawa, ghafla kwenye kioo pale anaangalia hivi nakuta kuna kitu cha ajabu kipo nyuma yake. Anageuka nakuta hamna kitu. Hii nini tena? Alishtuka sana, akawa anaangalia huku na kule kuweza kutazama kama kuna kitu angekiona, lakini hakukuwa na kitu pale ndani. Hii ni kitu gani tena maskini? Ikabidi kufunga mlango. Tunakuja huku kwa dada ambapo alikuwa amepewa address na bosi wake kuja kukutana na mfanyakazi wa Obos. Akasema wewe ndio kijana wa Obos? Akasema ndio. Sasa kuna biashara ambayo alikuwa amekuja kuifanya hapa. Akaanauliza kwamba una uhakika hii imekamilika na ni original? Akasema ndio, hiyo ni original kweli. Sasa jamaa akawa anawaza kwamba nipe account ya bosi wako niweke pesa. Account ya bosi? Akasema oya, tuma hiyo hela kwenye account yangu. Wewe, account yako? Ndio, mimi nimeagizwa kwamba nitume hiyo pesa kwenye account ya bosi wako. Wewe nimesema tuma hiyo pesa kwenye account yangu, alafu tutajua cha kufanya na bosi wangu. Akasema okay, weka namba yako ya account. Jamaa akaandika namba ya account na akamwambiaje? Tuma. Na okay, hiyo hiyo wewe tuma tu. Sasa kwamba baada ya kutuma pesa kwenye account ya bosi, akaweka kwenye account yake yeye mwenyewe. Dada, manake amempiga bosi au vipi? Sasa white man akawa amekaa anaangalia television, mara eboy akawa anaingia anasema habari za jioni, akasema nzuri. Unafanya nini hapa? Akasema na enjoy mwenyewe kama unavyoona. Na tangu nimeingiza mguu kwenye hii nyumba nimekuwa ni mtu wa kuenjoy tu. Kwa sababu kila kona kuna IC, kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli. Akawa anasemaje kwamba Mungu amenipa nguvu za kuweza kuingia hapa na namshukuru Mungu na huyu bosi wangu, kwa sababu kama sio wao kwa kweli nisingekuwa hapa kiongozi wangu. Kwa hiyo nakula na kila kitu kinaenda vizuri. Nimetafuta kazi sana lakini sikupata, lakini huyu bosi akanipa. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Sasa white boy akawa anamshukuru Mungu na jamaa akawa anasemaje, hebu usipige kelele kwa sababu bosi amelala hapa na huwa hapendi mtu ukimwamsha, kwa sababu ukimwamsha unakuwa umekosea sana. Akasema hii movie ni kama nishai kuiona hii. Na kwa nini niangalia tena sasa? Akasema hii boss aliweka yeye na anashangaa amelala hapa. Akasema hebu tafuta nani remote tuweze kuibadilisha hii. Sasa wakati anatafuta remote alikuwa amelalia bosi. Na desturi ya huyu bosi ni kwamba akilala huwa hapendi kuamshwa. Sasa akawa ana discuss namna ya kuchukua remote ili kuweza kubadilisha ile movie ambayo alikuwa anaangalia White Man. Sasa akawa anapanga mipango kwamba hakikisha unaitoa taratibu, asigundue. Akigundua kwamba unamtekenya ama unamsumbua, kwa kweli itakuwa ni vibaya mno. Kwa hiyo Albino akawa anaivuta ile remote kwa wasiwasi sana. Sasa wakati anaangalia Eboy akashtuka kwamba bosi wake amefanyaje? Ameamka. Alipoangalia uso wake akajua kimeumana. Kuangalia hivi akashuna, huyo akafutika taratibu. Huyu jamaa akawa haelewi. Na akaja amemwambia kwamba angalia uso wa bosi, akishaamka itakuwa mbaya zaidi. Na kweli akawa amemwamsha bosi, remote amechukua, lakini kumcheki usoni, Mungu wangu. Bosi alikuwa ameamka kichwa. Jamaa akazima. Kuja kuzinduka ana bandage kichwani. Noma sana. Huko analia. Akana mwambiaje? Ichukua hizi, hii nahisi ni uyoga wa dukani. Akawa amempa pakiti mbili ili aende kuzipika. Na hakikisha unapika vizuri. Ndipo kama utapika vibaya, hiyo miguu yako yote utaikuta na bandage. Kwa hiyo kuwa makini sana wakati unapika. Sijui umeelewa? Mpumbavu kabisa. Bosi sio mtu wa kawaida. Amekula bunda kwanza uso wa mbuzi hapo. Haelewi. Okay, jamaa kaingia jikoni kuanza mapishi, huku maumivu kichwani sio ya kawaida. Yaani anaumia vibaya mno. Aha, akachukua sufuria hapo, akaweka kwenye jiko, akachukua maji, huku maumivu anaendelea kugulia. Akaanza kupika. Umeona? Sasa jiko lenyewe kuwasha hajui. Akawa anachungulia, akabatisha hapo, akawasha. Aha, huyu jamaa dada akawa amerudi. Alipomwona tu akasema yes dada. Akawa anasemaje? Naamini kabisa kwamba umefanikiwa mwamala wangu huko brother. Akamwambia ilikuwaje sasa mpaka ukafanya hiyo? Ilikuwaje? Na hujanipigia simu kabisa. Najua kabisa amekupa. Leta tuanze kuzihesabu hapa kabla hawa jamaa hawajaingia. Jamaa akawa anamwambiaje? Akasema kwa kweli naomba unisamehe sana bosi wangu kwa sababu dada, Wewe ni mtu ambaye umefanya kazi na mimi kwa miezi 6, miaka 6 takriban sasa. Hukuwahi kuniambia chochote. Okay, niambie. Ni kitu gani ambacho kimetokea? Akasemaje? Ni kuhusiana na zile dawa ambazo ulinituma, yani vidonge. Umeona? Pills ni kama vidonge. Huku jamaa akawa anaendelea kupika, kule stories zinaendelea. Umeona? Akawa anapika huku anaweka yale mabaki kwenye moto. Umeona? Maana yake akifumua uyoga anaweka zile packet kwenye moto zikaa zinaungua. Hajui kama hii hapa ni jiko la gesi. Umeona? Sasa wakati anapika, akawa anapika huku. Wakati huo moto huku unakuwa mkubwa, kumbe moto ukawa umeshika nyumba inaungua. Akasema wakati naenda kule kutoka kwa Sir Obozi nimepoteza ile biashara. Yaani amesema kwamba amepoteza vile vidonge. Bosi akashtuka kwamba umepoteza vidonge vyangu, akamkwida na kumweka ukutani. Unataka kuniambia kwamba umepoteza vidonge? Niambie ni kitu gani kimetokea kwenye vidonge? Na hesabu mpaka mara tano, usipo niambia ni kitu gani ambacho kimetokea, nitakupasua. Bosi akawa anamfokea huko amemkwida ukutani. Nataka uniambie ni kitu gani kimetokea kwenye vidonge vyangu? Akasema bosi, naomba uniamini kama ninavyokuamini wewe. Akasema mpumbavu kabisa wewe. Nataka uniambie vidonge viko wapi? Bosi akawa amechafukwa, haelewi. Ha? Huku jiko likawa limeshika moto, chumba kizima kinawaka moto. Huyu jamaa haelewi. Akawa anaonja kama anasema chumvi hapa viko vizuri. Huku bosi akawa anasema kwamba wacha nihakikishe kama kweli umepoteza vidonge vyangu. Nampigia Obozi hapa. Na nikimpigia Obozi akanambia kwamba vidonge anavyo na umeniambia kwamba wewe umepoteza. Sasa pesa umeweka kwenye akaunti yako, utanijua. Usijali wewe, na hapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitakufukuza kutoka kwenye nyumba yangu. Unafanya mchezo na pesa yangu? Ha? Unapoteza vidonge vyangu? Serious? Boss akawa anampigia Obozi. Sasa wakati anapiga, ghafla huyu jamaa akawa ametoka, yule white boy akawa na hema kwa shida sana. Akawa analalamika sana kwamba jamani, anahangaika sana, anahaha. Akasema nini kimetokea? Niambie nini kimetokea? Akasema moto. Moto wapi? Akala kibao kwanza. Moto kule jikoni. Sasa jamaa anakimbia. Ile eboy anafika, ile kukinga ili kuogopa moto. Ghafla moto ukawa umepotea. Chumba kikarudi kama kilivyokuwa hapo mwanzo. Sasa jamaa anashangaa, anakuta moto hakuna. Hii. Jamaa kuamini kwanza macho yake. Nimeingia hapa moto unawaka. Sasa moto umeenda wapi? E bana, hii picha ni picha kali sana. CHAOS. Boss anafika na kuta chumba kiko vizuri kabisa, hakuna moto unawaka. Huyu jamaa akagundua kwamba na kuna siku aligusa gari, wakati gari limeharibika liligusa na akawa ameingia kwenye gari, na alipofika kwa bosi ikaonekana gari halikuwa. Kumbe alivyogusa gari lilijirudi vizuri likawa kama mwanzo. Ndio jamaa akagundua okay. Lazima nitafute ufumbuzi kwamba mimi ni nani. Naam, na kama nilivyokuambia kwamba hili ni picha la mwaka kutoka ndani ya Nigeria. Na je, Eboy ni nani? Na kwa nini anafanya haya matukio yote na wakati mwenyewe hajajua kwamba ni nani? Ulikuwa nami DJ Malulu OG, ni kusisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata episode ya pili inayofuata. Bye bye.